Tutaenda kuimba wimbo nambari 160, nyimbo za Kristo, stanza ya kwanza peke yake. Korista, tuko na korista? Korista, kama hakuna nitaimbisha tu hivyo hivyo. Watakatifu kesheni, hakuna polepole, sawa. Watakatifu kesheni, sing. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zasonga, washeni taa tayari, kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja, yuaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, ni wakati wa kipekee Baba unene nasi, wacha tuweze kupunguka na wewe Baba ukahimidiwa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Unapokaa katika ubiri letu la siku hii ya leo, tunaongea juu ya habari njema kwenye vita kuu. Habari njema kwenye vita kuu, ama kwa Kiingereza the good news about the great controversy. Utarelax, nitakusomea siku hii ya leo, na katika lugha yoyote ambayo unafuatia, tafadhali utafuata katika lugha yoyote unayofuata. Mungu atatujalia. Kwa hivyo mashemasi, mnapopanga mruhusu watoto wetu waingie. Kwa hivyo mfanye haraka, na nitaanza kujieleza wakati tunaendelea na mipango hiyo yote. Mimi naitwa Jonah Waitage. Na watoto wanapoingia naendelea kujieleza. Ni mshiriki wa kanisa la GK Main Prison Kericho, mmoja wa viongozi wanaotumika katika mwaka huu katika kanisa hilo. Na pia mimi niko na namba za simu, ukizipata mahali utaziandika. Kwa hivyo sihitaji baadaye nianze kuambiwa ya kwamba mnipe namba, nitakuwa nazieleza kila saa, ninaziweka hapo. Niko kwenye mitandao ya kijamii, niko kwenye Facebook, niko kwenye WhatsApp na pia niko kwenye YouTube katika Bible Ministry. Pia mimi ni mume. Sasa sikia vizuri, watoto mnaingia polepole, watoto wengine wapite upande huo. Mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Wacha nieleze kabisa vizuri hapo. Mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Na baada ya kusema hayo, mimi natoka katika jamii ya Kalenjin, natoka katika Bomet County, Bomet East Sub County, katika kanisa jipya kabisa ambalo sasa hivi liko na sabato ya pili. Na maajabu ya kwamba ilikuwa ni Sabbath school just some 2 weeks ago, na imefanywa kuwa kanisa na makambi ndio inafanyika hapo hapo kwetu. Sio ni baraka, pastor? Yaani tulikuwa Kaporuso Church, Saunet Sabbath School. Na Saunet Sabbath School ndio ina host makambi sasa hivi. Hiyo ni bahati sana. Na wanaendelea leo hii. Na kwa sababu natoka katika jamii ya Kalenjin, huwa hatuhesabu watoto, tunasema tuko na watoto kadhaa. Kitabu cha Biblia ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 aya yake ya 14. Neno la Bwana linasema, tena habari njema ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, na hapo kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Akiomdoti logoiwechu miach bo bounotet en ng'wony komugul koik nee? Baornatet. En ng'wony komugul akoit anyun nee? Habari njema ndio kitu kizuri inayowakujia watu wote, na kama nilivyotangulia kusema, tunaongea juu ya habari njema katika vita kuu. Dunia hii si salama, dunia hii si nzuri, dunia hii haina amani. Kwa hivyo tunahitaji habari njema iweze kutuongoza, na habari hiyo njema haipatikani katika siasa. Habari njema haipatikani katika uchumi. Habari njema haipatikani katika mashamba. Habari njema ni kuhusu Yesu Kristo.
Amen.
Ndiposa mchungaji alipokuwa akiongea, akaongea akatuonyesha.
Ya kwamba hakuna mtu mwingine, ni Yesu Kristo peke yake, na hatuwezi tegemea mwingine, tunamtegemea na kumtumainia Yesu Kristo peke yake. Unapoangalia vile dunia inavyokaa, watu wengi wako na magonjwa, watu wengi wako na huzuni. Hata ninapoongea sasa hivi, kuna mtu ako na vidonge hapa, ako na madawa, anangoja angalia, ikifika tu saa 7 mchungaji, unasikia nisaidie maji ya kunywa. Sio kwa sababu ako na kiu, ni kwa sababu aliandikiwa 2 times 3. Nikiongea saa hizi, kuna mtu saa hizi alikuwa ameenda kuota jua kwa sababu homa inamsumbua. Lakini habari njema siku hii ya leo, shetani anapoleta magonjwa, anapoleta vita, anapoleta vitu hivyo, tuko na Yesu Kristo. Unapoangalia katika dunia, dunia kumejaa habari za vita, njaa, ajali, mitetemeko ya ardhi. Kuna maandamano. Juzi tumekuwa na maandamano kadhaa, watoto wetu wanakufa. Tuko na hali mbaya ya kiuchumi, mpaka kuna watu walibeba masufuria kwenye vichwa. Watu wanataabika, tutakimbia wapi? Kuna hata wazazi ninapoongea saa hizi, unajiuliza fees ya last month, ya last term sijalipa, na saa hizi fees ninadaiwa ya next term, nitatoa wapi? Hali ya uchumi ni mbaya. Kuna wakati unajiuliza nitakimbilia wapi? Hata chakula cha kutosha sina, sukari sijanunua kwangu, si kwa sababu nilihama nikaanza kutumia nini yenye haina sukari, ni kwa sababu hata bei ya sukari siwezi. Tunajijua, tujiangalia, hali ya uchumi ni kitu kibaya. Machafuko kila nchi, unasikia machafuko, siasa ni mbaya. Hata wale wanaojiita Wakristo, nilishangaa juzi, naangalia wale wanaojiita Wakristo walikuwa mstari wa mbele wakileta machafuko katika dunia yetu, wakileta machafuko hapa Kenya. Tunajiuliza ni nini kimeanza kuharibika? Mambo mengi mabaya, watoto wanauawa, watoto wanatupwa kwenye shimo za choo, watoto wadogo wachanga. Hakuna mtu anayejali. Kuna watu wanaiba watoto mpaka hospitalini. Tunajiuliza ni nini kimeharibika? Kila mahali ni kilio, kila mahali ni kuomboleza. Je, ni nani atakayetuokoa katika dunia hii? Unapoangalia hivi vitu vyote vinavyosababisha maovu, vitu vibaya, kitu kibaya, yote yanaletwa na yule mwovu Ibilisi Shetani. Lakini inapoletwa katika hiyo yote na Shetani, ni kwa sababu kuna vita kuu. Na vita hivyo havijaanza hapa duniani, vita hivyo haijaanza na sisi, vita hivyo vilianzia mbinguni. Ni kwa sababu kuna vita vikubwa. Vita hivyo vilianza mbinguni kwa njia gani? Unaposoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya yake ya 7 mpaka 9, neno la Bwana linasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Sikia hapo vizuri, nao hawakufanya nini? Wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata wapi? Chini. Alipotupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wacha nikupatie habari ni hii. Kulikuwa na vita mbinguni. Haikuwa vita ya mabomu, haikuwa ni vita ya wanasiasa, ila ilikuwa vita kati ya Mungu na nani? Na Shetani. Kati ya Mungu mwenye haki na majeshi yake malaika watakatifu, na yule mwovu Shetani na majeshi yake. Nilisahau, kuanzia kesho ninatangaza hakuna watoto kulia. Hii ni vita kuu. Kuanzia kesho nimesema nini? Hakuna watoto kulia. Hiyo vita tunaipiga, tunaimalizia leo hapa. Hii vita ilianza mbinguni. Ilipoanza mbinguni, Shetani akajaribu kuonyesha Mungu mwenye haki kwamba sio mwenye haki. Akaleta picha chafu ya Mungu. Akaanza kushikana na majeshi wake wabaya. Akaanzisha vita theluthi, one third, kebeberta agenge en somok, wakamwasi Mungu, wakashikana na Ibilisi, wakaanza kumpiga Mungu vita. Mikaeli malaika mkuu, Mikaeli anayesemekana ni jemedari wa jeshi la Bwana, ambaye ndiyo Yesu, alikuwa amesimama kama malaika, akaongoza malaika kutetea ufalme wa Mungu. Theluthi mbili ama 2/3, kebeberta aeng en somok wakashinda. Shetani naye hakushinda. Ndiposa Biblia ikatuambia kwamba hawakushinda. Kwa nini hawakushinda? Kwa sababu tangu mwanzo Mungu ni mshindi. Haleluya. Kupitia kwa Yesu Kristo, Yesu akamtetea Mungu, akasema ya kwamba lazima huu ufalme wa haki uweze kushinda. Shetani akaushinda, akatupwa chini pamoja na malaika zake, wakatupwa mpaka duniani. Na walipotupwa duniani, kukatokea ufalme ulio na haki umejaa pale mbinguni. Yesu akatangaza ya kwamba ufalme wa Mungu kule mbinguni umestarehe. Lakini akatuangalia sisi wanadamu akasema, ole wakaaji wa dunia, maana shetani ameshuka kwenu akiwa na muda mfupi. Hiyo inamaanisha nini? Shetani akatoa vita alivyokuwa ameanzisha mbinguni, akavileta mpaka wapi? Duniani. Alipoleta vita hivyo duniani, akaanza kupiga, sio, sikiza, hakwenda kupiga bahari, hakwenda kupiga miti, hakwenda kupiga ng'ombe. Alikuja kwa yule aliye na sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Sikia vizuri. Ukitaka kupigana na mwanaume, na mwanaume ni kali na ni ngumu, unapata mtu anaenda kupiga watu wawili tu. Anahakikisha ameumiza mke wake ama mtoto wake. Kwa nini? Anajua nikigonga huyu ni kama nimegonga roho ya nani? Shetani akajua nimeshindwa mbinguni, wacha nimwendee aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nikimweza nitakuwa nimeweza nani? Yesu akasema mbinguni kaa kwanza. Hakuna kawe ndio ndio mbinguni haitaenda mahali. Wacha nishuke Baba, wacha nikawaokoe watoto wangu. Akaambiwa sasa hivi chomoka. Yesu akaja, akazaliwa kama mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, akazaliwa akalia kama mtoto mdogo. Ndiposa nasema huyo Yesu anaweza kunyamazisha watoto. Na kuanzia leo natangaza Yesu amenyamazisha watoto kwa jina la Yesu. Yesu huyu akajua pale duniani kwanza kuna ugonjwa ya watoto wadogo. Kwa hivyo watoto wadogo wanapona kwa jina la Yesu. Akajua watu wazima kuna wenye mnataabika. Hata Maria alikuwa mtu mzima na ndiposa alimzaa Yesu. Akawa ananionyesha akizungusha. Kwanza uko na starehe, wewe ulizaliwa hospitalini ukaletwa tena mama mkwe ama sijui nani mashemeji wakakusaidia kubeba mtoto kuanzia hospitalini mpaka nyumbani. Yesu yeye alizaliwa kwa ng'ombe. Ng'ombe anataka kulamba chumvi, wanakuta ni mtoto amewekelewa. Anauliza ng'oni. Sio naongea kikale ama usikie. Anauliza ng'oni. Na nyinyi unasema anauliza mo. Anauliza huyu ni nani? Sasa si chumvi. Akaenda akasimama kando akaangalia. Yesu huyo akazaliwa, mama yake ana struggle. Ana struggle hata mahali pa kukaa. Wewe unakuja unapikiwa uji, unapikiwa supu na unakuja atu mama anakuja na sherehe, anakuja anashika mtoto anapo anafurahi. Unaletwa kanisani, unakuja. Hata Yesu hakwenda kanisani siku hizo. Alikaa mpaka amekuwa mtu mzima. Soma Biblia yako. Alipelekwa akiwa 12 years. Ama alipelekwa akiwa miaka ngapi? Alipelekwa kanisani akiwa 12 years. Saa hii wewe unasherehekea na watoto wako wadogo wazuri, umeshika mtoto wako, alafu unaambiwa jipeane kwa Yesu. Yaani Yesu mzuri akataabika, ndio wewe ulete starehe saa hii. Yaani huyo Yesu alikuja akabeba udhaifu wetu, akabeba na shida zetu, ili mimi na wewe tupate uzima. Kwa sababu alipomshinda shetani kule mbinguni, akashuka chini, akamshinda shetani hata katika maisha yetu. Ni kwa bahati mbaya tu tunapitia shida hizi kutuonyesha ya kwamba bado tuko katika vita kuu. Lakini tunapopitia katika vita kuu, wacha kujitetea. Mwambie baba yangu, nifanyie nini? Kwa nini Yesu haja afe alafu utaabike? Ni kwa sababu hujagundua ya kwamba maisha yangu yameshagharimiwa. Kigelipan kit age tugul, nishagharimiwa. Kazi yangu ni kufurahi. Yesu naye akasema katika Ufunuo 12 aya yake ya 10 akasema, nikasikia, angalia Yohana anasema nini? Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa. Kuanzia lini? Sio kesho, sio saa hii, sio jana. Kuanzia hiyo wakati Yesu aliamua ninaenda kuokoa binadamu, akasema sasa wokovu na nguvu Na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye afanyaye nini? Awashtakiaye mbele za Mungu mchana na usiku. Yesu alitushindia mbinguni, akaja mpaka msalabani akaenda. Kwa nini? Ili anishindie mimi na wewe, na kuanzia leo uko huru. Kuna swali moja Wakristo wanaulizwa, hata mpasta sitaki kuuliza hapa, maana kila mtu atamesa. Ili usimese, acha nikusaidie. Kuna mahali watu wanaulizwa, kama Yesu akikuja si leo, saa hii, ninahubiri saa hii, Yesu tu aladi hivi tap, ni wangapi wanaenda mbinguni? Utastukia watu wanaweka mikono hivi. Yaani amekumalizia kila kitu na hutaki kwenda. Sikia habari njema ni hii. Yesu ameshalipa gharama yote. Hahitaji wewe ulipe chochote. Ndiposa ni hatia. Nimesema ni nini? Ni hatia kubwa ifike meza ya Bwana useme si kujitakasa, ushike bag yako. Wewe ubongalala, unataka kwenda kusalimia shetani, baki kama Judas. Wewe hujawahi saliti Yesu. Wewe umewahi saliti Yesu wewe, brother? Hujawahi saliti Yesu. Judas yeye mwenyewe alisaliti. Sio kwenda kusema tu. Alisema chota. Kama uchote sikushiki, chota. Akachota, nini ngapi? Hapana, ongeza. Kwanza si shilingi 30. Unajua shida mnasema ati aliuzwa shilingi 30? Ni vipande 30 vya fedha. Hiyo fedha moja ni pesa ngapi? Hujai calculate. Wacha nikwambie ni pesa. Jamaa alijua hii ni pesa. Na nikikwambia ni pesa ni kwa nini? Ni kwa sababu alipoona ya kwamba nimesaliti damu isiyo na hatia, na akaona, unajua alikuwa anajua huyu Yesu ni miraculous performer. Nikimsaliti hivi, yani angotoi Yesu akor kobun kwenetab biik kole akatigona. Kong'etwone. Yaani nitamsaliti Yesu, atahepa katikati ya watu. Nitakuwa nimeingiza do, kwani nitamlisha. Na Yesu atakuwa akaona Yesu ahepi, ameshikwa, amepeleka. Ha? Kwani hakuwa ahepe? We, nimesaliti damu isiyo na hatia. Akaambia jipange, tumepata mwenye tulikuwa tunataka. Jipange na hizo pesa. Akasema ni mimi sitaki. Akakuja akarusha ndani ya hekalu shwa na akakimbia. Akaenda akajinyonga. Wale watu wakasema hii ni pesa ya damu, hatutafanya nini? Hawakuongeza hata shilingi. Walichukua hiyo pesa wakaenda wakanunua shamba. Ilitosha shamba? Haikutosha? Kwani unafikiria ni shilingi 30 ndio ingetosha shamba? Ilikuwa ni pesa mzuri. Sikia, ninaongea juu ya kwamba huyo Judas mwenye alisaliti Yesu, lakini Yesu mwenyewe kwa mkono wake hakupea Petro, hata ingawa Petro alikuwa kimbelembele na tena alikuwa mzee. Hakupea Yohana mwenye alikuwa rafiki yake, lakini alisema yule nitakaa mtowelea, yani yo kukurtechini akondechi kuti. Judas aliwekewa kwa mdomo, imagine wengine hawakuwekewa. Lakini still alimsaliti nani? Na tena Yesu anapompatia Judas hivyo alikuwa anajua huyu jamaa ameingiwa na shetani. Wewe mwenyewe asiwe devil worshiper na hujai ingia kwa shetani. Judas anasemekana alikuwa na shetani, lakini alipewa pesa ya nani? Na wewe na kierere yako na umeshalipiwa kila kitu. Wewe ndio tu. Kumoto. Unachoma nini? Kazi ni moja, ukiona tu hata hujatangaziwa, si lazima utangaziwe. Meza ndio hii. Asante Yesu. Ni umenilipia kila kitu. Hiyo ndio kujitakasa. Mwambie umenilipia kila. Sikia habari njema. Yesu ameshatushindia. Na kama Yesu ametushindia, sisi ni zaidi ya washindi. Ndiposa katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 aya 37 inasema ya kwamba lakini katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetufanya nini? Yani we are more than. Alafu unapata mchungaji, mtu amekaa kwa nyumba ati ui, kujeni pastor mniombe ni nini? Miche bunote kibatit kemo ati kuna watu wanatembea kwa mabati juu. Wanatembea ukiwa unafanya nini? Mshindi. Yaani mshindi uko na AK-47 bunduki umeshika hivi. Mtu anakuja na kisu ya kukata mboga, hata si sword, kisu ya kukata mboga. Nitakukata, nitakukata. Alafu unachukua bunduki unakimbia. Tutakuangalia, tutakuelewa kweli? Tutakuelewa? Wewe tayari tu, hata usimpige. Piga moja tu hivi. Kisu Itabaki hapo na viatu. Unajua viatu huwa inabaki. Ukipiga ta na kiatu mtu umefunga vizuri. Sijui nini inatoaga kiatu kwa mguu. Huwa inabaki hapo ama mko kwa maandamano. Na haja si risasi ni tear gas. Pup! Kiatu inabaki, watu wamekimbia hana viatu. Utapata tunaokotaka viatu mingi sana. Sijui wanatoa wapi. Nani anatoaga viatu kwa mguu? Wanatoaga ndio wakikimbie? Ah ah. Sikia, wewe ni mshindi. Kazi yako shetani akileta 1 2 3, ukisimama ukisema wa, wewe ni boss. Wacha nikupe taarifa. Katika cheo, katika nini? After Mungu ni wewe. Malaika walipoasi mbinguni walitupwa. Binadamu alipoasi ilibidi Mungu mwenyewe atoe sacrifice. Aliwahi tolea shetani? Hakuna. Aliitwa shetani na nyoka, lakini hakutetewa. Na hata mpaka dakika ya mwisho hatatetewa. Lakini ilibidi mwana wa Mungu afe kwa ajili yako, kwa sababu cheo yako ni kubwa. Alafu mwenye cheo yako ni kubwa, ungekuwa unasema tu we, shetani anafanya nini? Mimi siongei porojo, ninaongea juu habari njema ya Yesu anayeokoa, na sisi ni zaidi ya washindi.
Washindi.
Nimekaa sehemu ya pwani. Mnajua mnasikia story. Mimi nimempeleka mke wangu pwani, nimeishi miaka 15 nikiwa naishi pwani. Nikaa naambiwa hata paka usigonge, itakukujia usiku na ikuulize kwa nini ulinigonga. Paka mwenyewe ukimwangalia ni wa kawaida, lakini akikanyaga akipita usiku mabati, unasikia mabati inabondeka kakakakaka, kama mtu mzima. Nilitoka nje nikaangalia hivi nikaona ni paka. Nikataka kuchukua kiboko, mkaniambia wewe tena nisiguze, wasije wakanivamia usiku. Nikamwambia boss ni nani? Ananivuruta nyuma, nikamgonga mkono. Kuna vitu vingine inatakiwa ukae mkali. Nikamgonga mkono, nikashika rungu, nikatai, nikaonga po. Maajabu ni kwamba wanapotembea usiku wanalia kama mtoto. Vile kucherere tena. Na kukanyaga unasikia ni mtu mzima anakanyaga. Wakilia wanalia kama mtoto mdogo mwenye ameacha. Nani ameacha mtoto? Sasa mtoto analia huko na kwenda anipaka. Tena napata ni wawili. Niligonga te na nikatangaza. Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho. Natangazia na nakimbia. Nisikie mabati yangu siku nyingine. Kama nyinyi ni vidume, mnikujie usiku. Mke wangu akawa anakaa akiniambia, ndiko niko kwa nyingi aine. Wakikuja tutafanya? Saa ile anaenda kulala, anaamuka, anahakikisha amefanya nini? Nikamwambia yani ni mlango tu inakusumbua, nitafungua. Lakini mimi usifungue. Nikangoja saa ile ameshikwa na usingizi, kierere yangu ndio hiyo. Nikarudisha tu kidogo ikae hivi, yani isikae wazi sana, nikawekelea ikae hivi. Na nikalala. Hakuna mtu alisumbua, hakuna mtu aligusa. Ilipopambazuka hivi anataka kuamka wa kwanza, atayarishie mzee aende kazi, anagundua mlango iko. Hey, nani alifungua? Nikamwambia nilikwambia nitaacha mlango wazi huku ndani. Baadaye akiwa amerudi nyumbani, nimekaa kaa peke yangu, nikaama plot nyingine, nilikuwa nataka nyumba kubwa, hata tulikuwa tunaishi na Pastor Maina Isaac. Nikawa nimemleta huko nikiwa ni bado namtrain kabla hajakuwa mchungaji. Nikawa ninakaa, ikifika tu nimemaliza sapa, nimetoa Biblia na vitu vyangu, nafanya utafiti, nasikia ilikuwa ni plot nyingine kubwa, nasikia tata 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 tata. Siku akili haikunirudia kwanza ati ni nini inakuja. Siku ya pili, hata siku yenye nimekawia kusoma Biblia, nilikuwa nafikiri inakujaga saa 3, inakuja kama ni saa 4 nimechelewa. Nikisoma saa 2 inakuja saa 2 nikasema, oh, kumbe ni nyinyi. Nikasikia, nikafungua Biblia the next day, tata tata. Hapo mahali umefika, kama unataka kifo, vuka. Kama unataka usalama, rudi. Nimeketi kwa nyumba, mimi natangaza. Vitu vingine si ya kuomba. Wewe ndio boss. Wewe ndio nani? Sherekea, Yesu amesha kukufanya ukuwe zaidi ya mshindi.
Mshindi.
Nikasema hapo imetosha. Rudi kwa usalama wako, vuka kwa kifo chako. Na nikachukua Biblia nikasema. Hiyo ikaikuwa mwi.
Natangaza nini? Yesu ameshatushindia. Magonjwa hizo mahoma ni wakati wa wewe kuziambia homa, achana na nani? Mimi sijaambia watoto wangu Mungu wa Jona. Wanajua Mungu wa Jona ni nani? Kwanza mimi sijui Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wewe uko mzee kuniliko. Ulimwona Abraham na Isaac na Jacobo? Hata mimi sijawaona, na wasoma tu hapa. Sasa huyo Mungu hao watu siwajui. Mimi najua Mungu wa Jona. Nikasema nataka huyu Mungu akuwe wa? Na alipokuwa wangu nikataka kuambukiza watoto, nikasema sitawapatia Mungu wa Jona. Nikapatia mtoto kila mtu ajue Mungu wa. Nikawafundisha. Siku nyingine kijana ananiambia, "Daddy, mkono nasikia uchungu wapi?" Hapa, nimeketi kama hapo. Nikamwambia, "Daddy, nilisema nini?" We daddy, niko serious. Nilisema nini? Sunifanyie. Ati nani akufanyie? Nilisema nini? Nikamwambia, "Daddy, serious. Hapa hatuna mchezo na sikusaidii." Okay daddy, nimekuwa serious basi. Hebu fanya venye nilikwambia. Wewe uchungu hauna ruhusa kwa mkono wangu kwa jina la Yesu. Nikamwambia fanya hivi. Akaniambia na imeondoka. Nikamwambia hivyo ndio tuliagana. Si mimi na si kila mtu anajitetea kivya. Mnanisikia watoto? Huyu Mungu ametufanya sisi ni zaidi ya washi. Mata tagoberberin chi. Ng'eng'ana na huyu Mungu anaweza kila kitu. Kuna mwanafunzi mmoja baada ya kuambiwa hivyo alienda shuleni akakuja akashikwa na mtoto mwingine juu ya kichwa tu hivi. Tap! Akaanza kuwa mjinga. Na akakuwa mjinga na akaanza kuanguka shuleni. Akaenda akaambia mchungaji wake, mimi tangu mtoto fulani aniguze kichwa, mimi sishiki kitu. Mwalimu akikuja nalala, akiondoka ninafungua macho. Exam ikikuja ninaona black. Hata karatasi nyeupe naona black. Pastor alimwambia nini? Ni unajua mtoto alikushika kichwa eh. Enda tu ukifika kwake, enda fanya hivi na useme nimechukua. Na itoshe. Hivyo tu mtoto na kierere ya watoto. Napenda watoto wanatii. Wachana na wazazi, unaambia unaimba na unachoka. Kwa sababu stress Mungu atafanya. Mtoto akaenda akafanya nimechukua. Yaani alifanya kitu ndio sasa amesema. Ule mtoto mwenye kufanya hizo visanga alifanya na akaanguka chini na ikakuwa ni kesi ya walimu. Mtoto anakaa chini anafanya hivi. Huyu mwingine najua alitoroka akashinda kalia. Alipofika pale mzazi ikabidi lazima mzazi ai. Hii mtoto wako amefanyia nini mtoto wangu? Mtoto akasema mimi niliambiwa na pastor. Pastor lazima ai. Alipokuja shuleni akauliza ni nini? Akaambiwa nini ndio wazazi wake? Na mnataka kulalamika nilifanya nini? Lazima mconfess mlifanyia nini mtoto wenu. Sio huyu, ni wenu mlifanyia nini? Huyu ndiye aligusa mtoto wetu na wewe ndio ulimwambia. Mta confess ama mta confess? Kwa jina la Yesu Kristo, mconfess ama muangamie. Wakaanza kusikia moto inawaka. Akasema wacha tuseme. Tulikuwa tumemwambia huyu mtoto tukamweka mapepo kwa sababu si mwerevu. Aenda atafute mtoto mwerevu kwa shule amshike kichwa achukue haki. Mkitaka mtoto wenu apone, confess na mtubu na mgache kila kitu. Aki tunatubu, akapiga magoti, wakaondoa hiyo mapepo ikaisha, wakapona. Haleluya. Wewe uko zaidi ya mshindi. Ndiposa anasema hivi katika kitabu cha Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 kisha nisome wa 17. Anasema, akasema, sikieni enyi Yuda na wote mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Jiweke jina yako hapo. Aidha ujiweke wewe ni mkaaji wa toa Jerusalem. Ita wapi? Si kila mtu ako na kanisa lake. Ita kanisa lako. Na wewe Yehoshafati. Sasa nyi wazee ndio mtachukua ukuhani hapo, mshike hiyo jina ya kifalme. Wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi hili, kwa maana vita si vyenu, vita ni vya nani? Yaani Mungu anasema msiogope wala msifadhaike, kwa sababu vita ni ya nani? Wacha kujitaabisha bure. Ambia Mungu ni wakati wa wewe, ingia maisha yangu nitetee. Ukiona mtu mnapigana kijiji, wacha kupiga mtu wa kijiji, sio ya adui. Ni kitu kenye kiko ndani yake. Niambie Mungu, Mungu usipigane na mtu, pigana na mwenye ako ndani yake.
Mungu anapoondoa hiyo, mtapendana na jirani yako, mtapendana na mume wako, mtapendana na mke wako, watoto mtapendana na wazazi wenu. Haleluya! Wakati Yesu ameingia maishani, ndiposa akasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa nani? Wa Bwana. Maana ako pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope, msifadhaike. Kesho akaambia mfanye nini? Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Hata wewe Bwana anakupigania. Baada ya kambi hii, nenda panda shamba yako, achia mambo mengine msistruggle, kujeni makambi, Mungu atawapigania. Vita ni vya nani? Anza kusherehekea na useme asanti Mungu, vita ni vyako na sihitaji kupigana tena. Yeremia 1:19, nao watapigana nawe. Haijasema ya kwamba hutapata shida. Kesho usianze kutembea useme kwamba tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna, iko shida. Lakini nani atawapigania? Bwana. Magele manomi ndimore. Bwana ine, lakini nyoli ngobwa ileji Kamuktaindet ingobetyo kalyan. Lakini usikae kama ule mtu alikuwa anasema ati unafungua mlango anasema panana. Hiyo ni mchekesho. Enda ambia na uambie Mungu nitetee, maana Mungu atakupigania. Sikia. Lakini hawatakushinda. Hizo vitu zitakuja, lakini bado utazishinda kwa sababu wewe ni zaidi ya ushindi, kwa sababu ya Yesu aliyetushindania. Maana niko pamoja nawe, asema Bwana nikuokoe. Haleluya. Bwana ako pamoja na wewe. Kaa tu hivi na ujihisi akikasikia ile, oh, mi Kiptayat koboton. Very good. Bwana yuko pamoja na nani? Bado tungali kwenye vita kuu. Takotesetai luget neo. Vita kuu bado vingalipo, lakini sisi tunasimama kwenye ushindi, maana Yesu ameshatushindania na sisi tayari tutashinda. Bila Yesu hatuwezi lolote, ndugu zangu na dada zangu. Sasa Ufunuo 12 mstari wa 10. Sasa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa sababu gani? Yesu ameshatushindia. Hakuna haja utaabike tena. Wewe ni mshindi kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufanya nini? Kushindia. Na ukitaka kuona ushindi zaidi, ungana na Yesu. Wewe ambao hujazaliwa mara ya pili, ungana na Yesu, nawe utakuwa mshindi, na zaidi ya washindi utakuwa umekuwa mshindi. Haleluya. Bwana awabariki. Bwana awainue na Bwana awatetee kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusimame. Kama uko na jambo unataka ama umekuwa ukitaabika, sitaki hata umwambie Yesu nipiganie leo. Sitaki umwambie chochote. Mwambie asanti Yesu umenishindania. Kwa akili yako na roho yako, ambia tu Yesu maneno machache. Asanti Yesu umenishindania. Tunaomba na kuamini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu, umetupa ushindi tangu pale mwanzoni, tangu pale mbinguni. Yesu alitushindania. Hata sasa Yesu unatushindania, unatupigania vita, maana ni vyako. Asante Yesu kwa sababu katika vita kuu umesimama pamoja nasi na hautatuacha mpaka milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki.